Jarimatu zina, kosa la zinaa, min akbari lkabair, ni katika madhambi makubwa mno. Wamehtilafiana wanawazuoni, je, ni la ngapi kwa ukubwa, la tatu au la pili kosa la zinaa? Baadhi yao wakasema la tatu, baada ya shirki ndio la mwanzo kwa ukubwa, litafuata kwanza kuua, baadaye litakuja azina. Lakini wengine walio wengi wakasema azina ni kosa la pili baada ya shirki, na hii ndio kaulu rajih, ni kosa la pili kwa ukubwa baada ya shirki, kosa la zinaa. Wa afshahu anwa'ihi zina, anwa'ihi, na mbaya zaidi katika aina za zinaa, bihalilati ljari, ni mtu kuzini na mke wa jirani. Faan Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutokana na Abdullah bin Mas'ud Allah muiradhi, qala, kasema, qultu, nilisema mimi kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayu dhambi a'zam, ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa zaidi? Qala, Mtume akasema, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, dhambi kubwa zaidi ni kumjalia Allah kwamba ana mwenza ila hali yeye ndiye aliyekuumba wewe. Qultu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema nikasema tena kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ayu, kisha ni ipi tena dhambi kubwa zaidi baada ya hiyo? Qala, Mtume akasema, antazni halilata jarika, ni kumzini mke wa jirani yako. Hili kubwa zaidi baada ya mwanzo hilo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. La pili yake alipouliza Abdullah ibn Mas'ud lipi, hakumwambia qatlu nafsi, alimwambia antazni halilata jarika, ni kuzini na mkeo, ingawa iko riwaya nyingine imekuja hivyo. Rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Hadithi hiyo ameisimulia al-Imam Ibn Abu Daud, ameisahihisha Sheikh al-Albani. Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, amesema Ibn Hajar Allah amrehemu, az-zina lahu maratib, zinaa ina martaba mbalimbali, mutafawita, zenye kupishana, ina viwango mbalimbali. Fahuwa biajnabiyatin la zawja laha adhim, dhambi hiyo ya zinaa, kuzini na mwanamke ambaye ni ajnabia, mwanamke ambaye sheria ya kuruhusu wewe kumuoa yeye, ukenda ukazini naye kabla ya ukatenda naye tendo hilo kabla ya kumuoa, bimaana ukazini, adhim, ni kubwa zaidi dhambi hiyo. Wa a'dhamu minhu, na kubwa zaidi kuliko hiyo sasa, bimahramin, wa a'dhamu minhu, na kubwa zaidi kuliko hiyo sasa, akasema ni kuzini na mwanamke ajnabia ambaye ana mume. Hii kubwa zaidi. Kuzini ambaye hana mume ni adhimu, lakini a'dhamu minhu ni kuzini na mwanamke ajnabia, sheria wewe ya kuruhusu kumuoa, lakini sasa ana mume, wewe ukenda ukazini naye. Hii kubwa zaidi kuliko ile ya kuzini na mwanamke ajnabia, ni adhim, lakini hii a'dham. Umma na uelewe hivi, haya mambo yamekuwa kama maji ya kunywa, watu kuzini na wake za majirani zao. Anaviziwa mwenyewe kenda kazini, watu wanaingia nyumbani mwake, wanaliona jambo dogo la kawaida, lakini haya ndiyo martaba yake sasa. Wa a'dhamu minhu, kubwa zaidi kuliko hilo, bimahramin, ni mtu kuzini na mwanamke maharimu yake ambaye sheria haimruhusu kumuoa, kama vile shangazi yake, dada yake, sheria haimruhusu kumuoa. Basi yakifanyikana haya, kama vile mwanawe mtu kwenda kuzini naye, mambo ambayo tumeyashuhudia, watu wamezini na watoto wao wa kuwazaa mpaka wamezaa nao, basi hii ni adhamu, kubwa zaidi, kubwa zaidi.
Wa zina sayyib, na zinaa ya mtu ambaye amekwisha wahi kuoa au kuolewa. Asayib aqbahu min albakri, zinaa yake ni kubwa zaidi kuliko zinaa ya mtu ambaye bado hajawahi kuoa au kuolewa. Bidalili ikhtilafi haddihima, kwa dalili ya kule kupishana kwa zile adabu zake, zile hadi zake. Huyu ambaye hajawahi kuoa au kuolewa atatandikwa bakora 100, lakini huyu ambaye kishawahi kuoa au kuolewa, yeye adabu yake ni mawe hadi kufa. Kwa dalili hiyo basi imekuwa zinaa ya mtu ambaye asayib, kishawahi kuoa au kuolewa, mbaya zaidi kuliko zinaa ya mtu ambaye hajawahi kuoa au kuolewa. Wa zina shaykh likamali aqli, anaendelea kusema Ibn Hajar, na zinaa ya mtu mzima kwa kule kukamilika akili yake, aqbahu min zina shabi, hii ni mbaya zaidi kuliko zinaa ya kijana. Wa zina alhurri, na zinaa ya mtu ambaye yuko huru, si mtumwa wala hajafungiwa pahala, ambaye ana uhuru wa kuhangaika akatafuta mke akaoa. Wa zina alhurri, na zina ya mtu ambaye yuko huru, walalim, na mtu mwenye ilmu, likamalihima, kwa kule kukamilika kwao. Huyu yuko huru, anaweza kumwomba Allah akahangaika akapata na mke akaoa, na huyu ni alim, anaelewa, anajua vizuri. Kwa kule kukamilika kwake, aqbahu min zina alabdi waljahil, zina za watu wawili hawa ni mbaya zaidi, ni makosa makubwa zaidi kuliko zinaa ya mtumwa aliyemilikiwa na mtu jahili asiyofahamu chochote.